Bwana mtazamaji wa Lokoma, bado tuko maeneo ya viwanja vya Benjamin Mkapa, uwanja bora kabisa na wa kisasa Afrika Mashariki na Kati. Tumeshuhudia mwenye ligi yake klabu ya Yanga akirudi kileleni kwa tofauti zile zile point 6 baada ya jana mnyama kupunguza 3, leo Yanga amerudisha zile zile kwa 6, goli 2 kwa duara na Mungu anapigwa ndani nje. Mimi ni CK Fred Eli kapitano, naye mzee wa utopolo mwenyewe, mtu mbaya, mtu mzuri, Mashaka. Mashaka, jana tunaanza jana hapa Simba alipata matokeo dhidi ya Singida Big Stars. Mashabiki wa Simba wakawa wanasema hivi, huyu Singida Big Stars huyu ni paka, ila kuna mganga kamtuma huyu paka, ndo sisi tunamtaka yule mchawi ajitokeze ili turuke naye. Leo Yanga anampasua vipande viwili Namungo. Nataka uniambie leo kipi kilikuwa kizuri kwa Yanga yako mpaka mkaibuka na ushindi wa goli 2-0?
Kwanza watu wanashindwa kuelewa ni kwa nini Yanga anashinda kila mechi. Kwanza Yanga katika mpira hatumii miguvu kama timu zingine.
Okay.
Timu zingine zinavyokutana na Yanga wanatumia nguvu nyingi kama wanalima shamba. Ukiangalia hata wachezaji ukiwagusa wakati anatoka pale, wale wachezaji wa Namungo, yani wameloa mwili mzima mpaka nikaa najiuliza hivi pale uwanjani kulikuwa kuna swimming pool walikuwa wanaogelea au maana wameloa ndembe ndembe. Lakini ukienda kuwagusa wachezaji wa Yanga wakafu, yani kama kucheza mpira ule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata ukiangalia hata ule ukimbiaji wa ule uwanjani, unaona kina Bangala alikuwa anatalii tu mle ndani, wanaangalia watoto wanavuruka luka mara amehanyia huko amehanyia kule, lakini wao wakikamata mpira anapiga jobu jobu Bangala Bangala zizikia ziziki jobu imo jobu jobu Bangala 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 ziziki imo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi hatupigi mpira ule wa kukimbia kimbia, kama sisi tunapiga mpira ambao umefundishwa na kocha Profesa Nabi. Nabi anafundisha mpira wa international ambao yani mpira unaonekana kabisa, unajua kabisa mpira ukienda pale kwa Ziziki, ukirudi kwa Jobu, ukienda kwa Ziziki, ukirudi huku, ikipigwa ndefu, bwana ile imo ile. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi unaona hata magoli yangu yale hamna goli la penalti pale. Lakini wenzangu wale waangalia mechi zao zote, lazima wapewe reserve ya penalti. Lakini magoli yangu mimi katikati ya uwanja wale wanaita one missile blockbuster, yani mita 200, mita 300 imo. Unaona jinsi gani kwamba mimi magoli yangu mimi kuanzia mita 200, mita 100, lakini wewe papatu papatu mpaka kipenalti mchongo. Sasa kuna timu humo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kumbe unaweza kuweka kambi Ulaya, alafu ukaja ukapiga mpira wa Vingunguti, alafu unaweza ukaweka mpira Kigamboni ukapiga mpira wa Ulaya. Kwa hiyo unaona jinsi gani mimi nimeweka mpira zangu na kambi zangu pale Kigamboni, lakini mpira unaopiga unaona kabisa wachezaji hawa ni akina Messi mtupu, akina Mbappe mtupu. Lakini wenzangu wale wameweka kambi Dubai, mpira unaopiga unaona kabisa mpira la Vingunguti, mpira kiembe mbuzi. Unaona jinsi gani ndio huo tofauti. Kwa hiyo unaona jinsi gani timu zote ambazo zinajaribu kubipu Yanga, Yanga iko fulu mavocha fulu masnondo, ukibipu wao wanatwanga. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa nakuja kucheza na aliyemtuma, ukimwangalia Namungo ni Simba mtupu, kwa sababu
Kama ambavyo walivyokuwa wanasema jana Singida Yanga mtupu.
La. Yaani ukimwangalia Singida ni nani eti Singida huyu Namungo ni Simba mtupu, kwa sababu ukiangalia hata mdhamini wao wa Namungo ni mwanachama wa Simba, tena kadi namba 2 bila kukosea.
Sport Pesa, Sport Pesa, Sport Pesa yupo kwenye jezi ya Namungo.
Huyu mdhamini, na ndio maana ukiangalia mkataba unaweza ukakuta pale amemdhamini labda msimu mpaka unaisha, ukiisha labda alinyua au achane nao. Kwa hawa ni wadhamini, hawa wanaweza wakaja hata nyumbani kwako wakaja akakudhamini vile vile. Kwa hawa ni wadhamini, ni watu wa kupita muda wake ukiisha watu wanabandua hii, watu wanaendelea na mambo mengine. Kwa huyu ni mdhamini, na ndio maana amemdhamini hata yule Singida, amemdhamini hata huyu Simbilisi, amenidhamini mimi, amemdhamini Namungo. Kwa huyu ni mdhamini, mdhamini atabaki kwa mdhamini, na mtoto ambaye atakuwa anamilikiwa na mtu fulani atabaki kwa wale pale ni waona ni Simba tupu. Kwa siku ya leo sasa nimepiga paka mpaka ulomfuga siku ya leo. Leo nimepiga paka mpaka ulomfuga. Kwa hiyo sasa waambieni wao mkienda huko mitaani. Kesho nimesikia siku na michuano sijui ya ndondokapo hapa, siku nasikia kuna mechi ya
Kesho Simba na Al Hilal wale waliofunga nyinyi, wale ambao waliwatoa nyinyi kwenye klabu bingwa barani Afrika, kesho wako na mnyama. Wale waliowatoa nyinyi.
Sasa waambieni hivi kesho kwamba wale wananchi ambao mmekuja na staili ya kwamba mnapunguza, alafu zikibaki pointi 3 mnasema zikibaki pointi mnasema bado pointi 3 wakute. Waambieni na Yanga wao wamekuja na staili kwamba mkipunguza wao wanajaza. Kwa hiyo sasa na kweli na sisi twende na staili hii hapa. Wakipunguza sisi tukicheza siku ya pili yako ya 3 sisi tunajaza. Kwa hiyo twende na staili hapo mpaka mwisho wa msimu tuone nani bingwa. Sasa hiyo michuano ambayo nasikia kesho sijui hapa nakuja kucheza mechi ya kirafiki.
Mechi ya kirafiki na Al Hilal waliofunga nyinyi klabu bingwa.
Sasa kipindi ambacho mimi nacheza na yule Mwarabu, eleweni kabisa kuna wachezaji kama kadhaa kadhaa hivi walikuwa hawapo, na ndio maana safari alivyoangalia akaona ye Yanga hii sasa hivi ya moto ni Kiingia kichwa kichwa kwenye mechi za kirafiki watanipiga tano. Na ndio maana alipokuja sasa akatafuta wachezaji nani timu ambazo hazina uhakika kubeba ligi kuu, hawana uhakika kubeba FA kama Namungo. Namungo ashiriki mechi za kimataifa, hana uhakika kubeba ligi kuu FA. Huyo Azamu anacheza mechi ya kimataifa, hana uhakika kubeba ligi kuu FA. Kwa hiyo unajisikia nini? Kachukua watoto wezie. Ila siku zote anasema ukisafiri ukienda mikoani, ukisafiri na mtoto, mtoto yule akifika katika ule mkoa ulikokwenda, utafuta watoto wenzie ndio ucheza nao. Kwa hiyo ni halali yake kuchagua watoto wenzie akina Namungo nao Simpilisi pamoja na Azamu kucheza nao. Angenikaribisha mimi nione hata jana nilivyomsikia
Kakufunga kwenye mashindano makubwa ya Afrika kukaribisha wapi?
Sasa
Mashaka hapana, mashaka ili tunakataa, mimi nakataa. Huyu umesema ametafuta watoto wenzie Namungo, Azam na Simba kesho, si ndio? Lakini huyu ndio aliyekujeruhi na kukupeleka shirikisho barani Afrika. Unasemaje katafuta watoto wenzake wakati na wewe ni sehemu ya watoto?
Sasa ngoja hivi, kwa mfano, ngoja mimi natembea njiani, nimejikwaa.
Kakurarua. Ngoja. Tembea. Ndio.
Sasa nimedondoka. Sasa nitakuwa tena nilinyuu tena, si nimedondoka pale, itakuwa nizunguke hivi. Sasa nakuja kupita pale pale niangalie kitu gani kilichokuwa kimenidondosha hapa, lakini nitakapokikwepa na maana pale napaogopa. Kwa hiyo ndio maana yule Mwarabu alinifunga mimi akanitoa kwenye mchuano wa klabu bingwa. Kwa hiyo ilitakiwa sasa aseme kwamba yule Yanga nilimfungaga na nikamtoa kabisa kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kwa sababu nakwenda katika nchi ile ile, ngoja niwachukue hawa Namungo, Azam na huyu Simba. Nimchukue na yule nilomtoa kwenye, nimjaribu tena kwa sababu hii haya maandalizi si ya michuano hii, na mimi bado nashiriki kwenye kombe la Azam Federation.
Simba ipo kimataifa klabu bingwa, wewe upo shirikisho. Kwa kamchagua Simba kwa sababu ndio mashindano aliyopo naye. Yaani Al Hilal Omdurman wako makundi ya klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club wapo makundi barani Afrika, wewe upo shirikisho.
Wako pamoja.
Kwa maana hivyo kamchagua na Azam na Namungo apasha pasha misuli, alafu akutane na Simba kwa sababu wanakwenda kwenye mashindano hayo. Mashaka.
Sasa wewe utanikwepaje mimi ambao bado nashiriki mechi kwenye kombe la Azam Federation kwenye shirikisho, ukamchukua Namungo ambaye hana hata uhakika kubeba ligi kuu, hana uhakika kubeba shirikisho, unamchukua Azamu ambao katoka kuguduliwa juzi juzi tu, utamchukuaje ucheze naye? Umwache? Yani ni bora tangemwacha Namungo akamwacha Azamu, anichukue mimi ambao bado nipo, ambao nimetoka kule kwenye klabu bingwa, ambao kanitoa yeye mwenyewe. Sasa ilitakiwa sasa alinyuu, yani wanasema unarudia kama matangazo ya vifo, niende nikaangalie, je, Yanga bado yuko vile vile nitamfunga tena au sasa hivi kakaa wima? Mbona kanikimbia? Kwa nini asingekuja jaribu mziki huu wa sasa?
Kwa hiyo ulikuwa unataka wewe ulikuwa unataka.
Ningemuonyesha kazi. Yaani yule Mwarabu mimi mwenyewe wakati anasema kwamba nataka nikatafute mechi zangu kadhaa kujiwinda na mechi za kombe la nani la klabu bingwa. Mimi nilijua kabisa hata mimi mwenyewe moja wapo. Lakini mimi na mwisho wa siku nakuja kushangaa amemtangaza Namungo hana lolote, amemtangaza Azamu wa hapa hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kaniogopa mpaka sasa hivi.
Inasemekana nyinyi ndio mmekataa. Inasemekana nyinyi ndio mmeamtaki. Inasemekana
Hivi kama Mbappe mwenyewe anaomba kuja kucheza Yanga, unakataje we Mwarabu kuja kucheza na mimi? Mbappe, Messi walikuwa wanataka kuja kucheza Yanga. Inakuwaje we Mwarabu we unaicheza kwenye kombe la klabu bingwa, umchukue mtoto mwenzio alafu ucheze nao, umkatae bingwa wa nchi? Hivi hata sasa hivi ukiuliza, hata sasa hivi Yanga inavyocheza wanasema mtetezi wa ligi kuu anacheza, akicheza kwenye Azam Federation wanasema mtetezi wa Azam Federation anacheza, ila wengine wanaitwa wasindikizaji. Sasa inakuwaje umkatae mtetezi? Unamkataaje bingwa wa msimu uliopita? Unakuja kucheza na mtu ambaye akikamata amejitahidi nafasi ya 3, ya 4, ya 5 huko. Unakuwaje uje ucheze naye huyu? Njoo kwangu, kaniogopa mpaka sasa hivi.
Musonda wenyewe wanasema ni msondo ngoma. Yaani Musonda na mikimbio mizuri, lakini mmepigwa na kitu chenye ncha kali Yanga. Kweli.
Jamani, hivi umeiona ile one missile blockbuster ya aliyopiga Msonda mpaka golikipa yule nimuona anafanya fanya hivi mikono na sidhani kama mikono iko salama. Alafu unakuja kunizungumzia mimi habari ya Msonda kwamba sio juzi katu.
So wanasema Baleke wao washafunga goli mbili, kaja juzi tu Baleke.
Mama. Kwani Msonda na ngoja.
Saido akafunga shirikisho, akafunga kombe la Azam Sports Federation, ligi kuu hana hata chuma moja.
Chuma moja. Sasa sikilizeni, huyo Baleke ana huyu Msonda. Sasa tunataka tumweke battle to battle kwenye mechi ya mwezi wa 4 ambao ilirusha kutoka mwezi wa kwanza ameipeleka mpaka mwezi wa 6. Kuogopa hao akina Msonda. Mwambieni kurukaruka kwa Malage ndio kuiva kwake. Sasa mwezi wa 4 tunataka tushuhudie nani atapachika chuma kati ya Msonda kupeleka goli kule kwa watoto wa Mudi au yule Baleke kupachika goli kwenda Yanga. Tutamwona
Kwa watoto nani? Yanga kwa watoto wa nani?
Yanga hawa watoto wa GSM bwana, wewe kuniunganisha na mimi.
Sasa mbona usemi?
Yani hapa sasa yani Baleke tutataka tumuone atafunga watoto wa GSM ambao ni sisi au Msonda atafunga la watoto wa Mudi wale. Sasa hapa tutamuona yule Mudi.
Kweli yule ni Mudi Mohamed Dewji, tajiri nambari 1 Tanzania, bilionea namba 1 Tanzania. Yaani ukimchukua GSM, Bakhresa hawafiki kwa pesa alizonazo Mo.
Wewe.
Hapana, juzi wametoa orodha matajiri Afrika. Mohamed Dewji ni tajiri nambari huko Afrika Mashariki na Kati, yeye peke yake ndio anamiliki Simba.
Unajua
Bilionea zaidi ambaye ana hela nyingi kushinda za GSM ndo anaimiliki Simba. Wewe unamhitaji Mudi? Yule sio Mudi.
mimi wewe ngoja, hivi tangazo la nje na la ndani waga linajulikana lipi?
Mudi ukiwa una hela. Nakusikiliza.
Tangazo la ndani la nje mimi najua siku zote linajulikana la nje, kwa sababu mimi mwenyewe nikitoka sasa hivi hapa nikienda nikitafuta Gongo la Mboto, yani nikitoka hapa uwanjani hapa pale nje mpaka nafika Majoe nazikuta chupa za Mo Energy humo njiani si chini ya 1000 humo, ila uwezi ukatembea barabarani ukakuta godoro la GSM. Na ndio maana unakuta huo ndio tofauti, kwa sababu watu wakiamka wanaona makopo ya juisi ya Mo, ila godoro la GSM ukitaka kuliona lazima uende kwenye kiwanda au kwenye duka la GSM. Huo ndio tofauti, kwamba makopo ya Mohamed anazulula, ndio maana Mohamed anajulikana kwa sababu makopo mengi anazulula, anapigwa na upepo. Lakini magodoro ukitaka kuliona nenda na 500,000 600,000 la bei nafuu. Sasa piga mahesabu, 600,000 una watoto 6. Sasa na bei gani? Sasa hizo juisi za 500 500 mpaka ifike 600,000 godoro moja. Sasa mtu kajitwisha magodoro matano au sita. Shilingi ngapi bwana? Container ngapi zitatengenezwa Tanzania hii? Kwa hiyo tofauti ndio huo kwamba Mohamed anajulikana kutokana na makopo ya juisi anazurura njiani humo.
Kwa Mo sio tajiri mwenye hela nyingi.
Tajiri atoke wapi? Mimi naona tajiri GSM bwana, kama angekuwa tajiri bwana, juzi hapa tumeona anapanda vimbinyiko. Mbona gari ile ilikuwa tulioni ndio juzi juzi tumemwona yule nani yule Amazoki. Sasa we mpaka mtu Amazoki wameshindwa kipindi kile kumsajili juzi juzi kwenye kampeni, ndio tunamuona Amazoki anazurura hapa. Sasa we unavyosema kwamba wamemsajili Amazoki, dirisha lishafungwa, milango ishafungwa, pesa zimeshashuka. Kapitia wapi kama sio cha kubanga cha kubanga? Haya sasa hivi Amazoki muulize, jana kacheza hapa. Amazoki alikuja kwa ajili ya kampeni, kazoa pesa zake, kasepa kaondoka zake. Amazoki yuko wapi sasa hivi? Mbona tumeliona hata gari wamebandika bandika mastika tu, amerekodi gari linaupiga ruti Lindi da Lindi. Tumeona mastika tu hapa. Ile zilikuwa ni kampeni. Amazoki yuko wapi sasa hivi? Waambieni, waulizeni watoto wa Mudi. Amazoki yuko wapi? Yuko wapi Amazoki?
Bwana, waambieni watoto wa Mudi. Bwana, hii ni Sport Pesa, mdhamini wa klabu ya Yanga, lakini kwenye jezi za kimataifa kuna haya. Sasa mimi sitaki nikuulize kitu kingine kwa sababu nataka nikuache na wewe wife familia. Kuna siku nitakuuliza kwa nini Sport Pesa, kwa nini haya. Utaniambia uzuri sana. Nataka uniambie kitu kifupi sana. Ubingwa upo?
Mimi kama nilivyokueleza na hisi waga tunakutana kila siku, nikija uwanjani waga natoa mechi moja moja. Mechi fulani tulichezaga hapa na wale nane wale, nilisema nahitaji mechi zangu 6, yule nikamkunguta zikabaki 5. Nimekuja nimemkunguta huyu Namungo mtoto wa Simba, pipa na mfuniko hawa. Kwa hiyo zimebakia mechi 4. Kwa hiyo katika mechi 4 mimi natangaza ubingwa. Nahitaji mechi ngapi?
4.
Wao wamekuja na mfumo wanapunguza, sisi tumekuja na mfumo wakipunguza sisi tunajaza. Nahitaji mechi za 4 nitangaze ubingwa. Na sasa hivi najiinda zangu mimi kwenda kwenye mechi za kimataifa kule. Sasa kati ya wao na sisi, na anataka kwenda kupanda ndege na ataenda kupanda vimbinyiko. Mimi nitaenda kupanda ndege muda wote. Acha nikamkungute yule nani yule Mwarabu yule. Maana mimi kumpiga mtu nyumbani kwake, mimi ndo zangu mimi. Tunaona Afrikeni. Tulikuja tulukaluka naye hapa mchazuka tukawasala, akasema kwamba Mwarabu hawezi kumfunga nyumbani kwake, ningeenda nikamkunguta pale pale mbele ya wazazi wake. Kwa hiyo Mwarabu sasa katika nchi ile anakwenda pale ndo alipotokea Profesa Nabi. Naenda la mkunguta yule Mwarabu, tukirudi hapa tunajiwinda na mechi ya TP Mazembe tupu, sababu anakuja kumpelekea pila linaitwa Palakata Katumba. Kifurufumbi, ushawahi kukiona kifurufumbi wewe?
Hapana, sijakiona.
Sasa hicho kifurufumbi njoo siku hiyo na mechi ya TP Mazembe tupu, so uone kifurufumbi waga kinamzoa mtu kiasi gani.
Asante Mashaka.
Eh bwana, poa poa.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mnalitupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.